Zuchu amefunguka na kueleza maumivu ambayo alikuwa anapitia wakati anauandika wimbo wake wa Naringa, na ukiusikiliza vizuri ni wimbo ambao anaonesha kujivunia kile ambacho amebarikiwa, kile kidogo ambacho Mungu amemtunuku, anaringia hicho kidogo kwa sababu amebarikiwa. Kuna msemo ambao unasema waoneshe kile ambacho mama amekujalia. Zuchu anasema kwamba amejaliwa kipaji na Mungu, kwa hiyo ni lazima aringie. Sasa ameposti clip ikimuonesha akiwa anauimba wimbo wake huo, lakini pia ameandika ujumbe mzito wa kuelezea namna ambavyo pain ama maumivu aliyokuwa anayapitia wakati akiwa anaichora hiyo hapo track ama single ambayo inaitwa Naringa. So Zuchu ameandika, huu wimbo especially hii verse niliandika kipindi napitia wakati mgumu sana kwenye hii kazi yangu ya muziki. Kama mnavyowajua walimwengu hawakuwa mbali kunisema pia kipindi hicho bila ya kujali ubinadamu, ila sababu hii kazi niliichagua, moja ya changamoto yake ni kusemwa. Nikasema acha nihamishie hasira kwenye wimbo wangu. Nilikuwa naandika hii verse huku nalia. Yote ya yote, kusemwa pia ni baraka, maana inataka nyota na kubarikiwa kusemwa na watu. Ukiona unasemwa au watu wanatumia nguvu kubwa kukuangusha, jua kuna kitu kikubwa umewashinda, ndiyo maana wanakupiga vita. Anyways, huu wimbo ukawape moyo na ujue kabisa wewe umechaguliwa na unayemtegemea hapitiwi, harogeki, hapokei rushwa na hapendelei. Akisema ndio, hakuna wa kupinga. #Naringa. So ameandika hivyo, ni ujumbe ambao unaonesha kwa namna gani alikuwa anapitia pain akiwa anaichora hii track yake ya Naringa, au sio? Na amezungumza hapa kutokana na kusemwa na vitu kama hivyo, alikuwa anaumia, lakini hasira zake akatumia kama ni opportunity, au sio? Watu wanageuza matatizo na kuwa fursa, unanielewa vizuri eh? Zuchu ameamua apite na fursa ya kusemwa sana, akaona aibadilishe ile hasira aipeleke kwenye wimbo, au sio? So ile hasira pia ile pain akaona itoe na akaandika moja bonge la ngoma ambayo inaitwa Naringa. Hebu ngoja tucheki na comment hapa. Huyu anasema Zuchu, huyu anasema Mange Kimambi is typing. Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakielezea mambo mengi sana kuhusiana na Zuchu, hasa especially kwenye engo ya mahusiano yake na Diamond Platnumz. So Mange amekuwa akizungumzia sana mahusiano ya Diamond na Zuchu kwa upande fulani hivi ambao kama hajaielewa hii couple, nafahamu. So hivyo huyu anasema umenigusa hata mimi. So hivyo yani, huyu anasema pia hapo itakuwa ni kipindi kile Mange amesema. Okay, comment yake sio positive sana kuisoma hapa. Huyu anasema inspiration, huyu anasema pole sana mke wangu, au sio? Huyu anasema Team Zuchu gonga like hapa afu mimi. Okay, sawa. Huyu anasema acha turinge, tuna ulinzi mkali. Huyu anasema Zuu hivyo. Huyu anasema yani huu wimbo unanifanya na ringa, umeniongezea ujasiri mno. Akipanga Mungu hakuna yeyote wa kusema no. Akamtagi hapo official Zuchu. Huyu anasema sema hii nyimbo uliimba kwa hisia sana. So hata mashabiki zake pia wanaonekana kuguswa na zile hisia ambazo Zuchu alizitengeneza. Unafahamu muziki ni hisia, ili uweze kuconnect na watu lazima utengeneze hisia fulani kwenye ngoma yako, au sio? Wanasema muziki ni lugha ya hisia, unafahamu vizuri. So it is what it is. Ngoma inaitwa Naringa na Zuchu amezungumza kwamba amejaribu kuexpress zile pain ambazo alikuwa anapitia. Tuambie kwenye comment ngoma umeionaje, the way ambavyo umeisikiliza, kuna kitu gani ambacho unakipata kupitia track hii ya Naringa ya Zuchu all the way from WCB Wasafi. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.